EsmaPlatnumz ameweza kushambuliwa mtandaoni na hii baada ya kuweka picha ya HamisaMobetto kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu kwamba Hamisa ni kama wifi yake, ingawa hayuko sasa hivi tena na Diamond, lakini hii bado haivunji undugu ama haivunji ule wifi ambao ulikuwepo. Ingawa kipindi cha hivi karibuni tunafahamu baada ya zile drama kutokea na nini, walionekana kama wametengana hivi, kukawa kuna ule ushikaji ambao ulikuwepo zamani, kwa sababu unakumbuka kabla ya haya mambo yote kutokea, mtoto wa Hamisa Dylan alikuwa anashinda sana dukani kwa EsmaPlatnumz. Unaona na Esma alikuwa anamchukua mara nyingi sana, lakini baada ya matatizo kuja kutokea hapa katikati, design kama undugu ukawa upo lakini umepoa sana, au sio? Sasa leo Esma ameweza kuweka picha ya Hamisa kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu tu akaandika Mobetto na vimoji fulani hivi, akimaanisha kwamba hii picha ni kali na vitu vingine kama hivyo. Kilichofuata hapa kwenye comments, watu kwanza wamehisi pengine akaunti hii imehakiwa ama imedukuliwa, kwa sababu hawaamini kama Esma anaweza kumposti HamisaMobetto. Na wengine kwenye comments wanachokidiscuss ni kwamba wanaona kama eti anamsaliti Tanasha, kwa sababu unafahamu kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea mtandaoni. Wengi wakianza kusema kwamba design mawifi wameanza kumtenga Tanasha, upendo wa zamani umepoa, maneno ya social media hayo. Kama ulikuwa unapita kwenye peji nyingi sana wamekuwa wakiandika kuhusiana na hizo story. Na zimeanza kuzaliwa kipindi kile tumeenda Kigoma, baada ya kurudi Tanasha akatoa wimbo mawifi wamekausha hawajaposti, kwa maana Esma, Mama Dangote, watu wakaanza kuzua maneno mengi sana. So hata leo alivyoposti hii design kama watu wameona anajaribu kwamba kumtengeneza hivi picha ya kuonekana kuwa yupo upande wa Mobetto na hajamposti wifi yake. Na Esma alichokifanya, by the way, hajaposti Hamisa peke yake, ameposti picha za mastaa wengi sana. Ameposti Aunty Ezekiel, Lulu, lakini nimeona vile vile Jacqueline Wolper, Jokate, Kajala, Irene Uwoya, unaona, na mastaa wengine, watu wengine, ila hii picha ya Hamisa ndo imekuja kuleta shida na watu wanaanza kuona lile jina la Yuda ambalo alikuwa anajiita linafanya kazi hapa. Kwa mfano, kabla sijakupa, kuna huyu ameandika hivi, hii akaunti imehakiwa ama kulikoni? Mbona sitaki kuamini ninachokiona. Mwingine akaandika kwamba da, kwa hivyo leo Manara akapostiwa kwenye akaunti ya Yanga. Unaelewa Manara ni mtu wa Simba, kwa hivyo kinachoonekana hapa watu ni tafsiri yake ni sawa sana Manara angepostiwa kwenye akaunti ya Yanga. Unaona eh? Mwingine akaandika sijui unafiki utaacha lini wewe dada, akaweka emoji fulani hivi kama za kusonya hivi. Umeona? Mwingine akasema nimezidi kukupenda, kama kuna uwezekano kunywa soda na kuja kulipa. Mwingine anaandika mazito, hii familia Mungu aitetee kwa kweli, manake kila siku vitimbu haviishi. Mwingine akaandika atatangaza biashara yake hapo ama mbona sielewi. Mwingine ameandika umesikia amenunua nyumba ndio nyinyi mnaanza ndio nyinyi maasidi, Mungu awashinde konyo zako wewe. Unaona kwa sababu jana tumeweka story hapa ya Hamisa kushare mjengo wake. So huyu anasema kwamba baada ya Esma kusikia Hamisa amepata mjengo, anaanza kama kumshobokea ama kuleta shobo, kwa mujibu wa hii comment. Mwingine akaandika TanashaLavie anaanza kupigwa matukio taratibu, kweli hii familia nimeinyoshea mikono juu. Mwingine akaandika mashallah EsmaPlatnumz, ala kusaidie. Kwa hivyo nitaendelea na kuangalia comments zingine baadaye, lakini kwa sasa hicho ndio ambacho kinaendelea kwenye page ya EsmaPlatnumz.
Kwanza hii picha kwa haraka haraka ni kwamba Esma amekubali huu mtoko wa Hamisa. Hii kodi ambayo Hamisa kaipiga hapa amekubali. Na kama alivyosema Chris hapa, amepost watu wengi sana. Mastaa kibao kawapost, lakini imekuwa ni issue kumposti Hamisa kwa sababu unajua kwa haraka haraka hatukufikiria kwamba pengine ipo siku Esma atamposti Hamisa. Kwa sababu gani amposti? Amposti kwa nini? Kumtekea labda heri ya kuzaliwa au nini? Kwa hiyo ilikuwa hakuna sababu ya kumposti Hamisa. Ndio maana hata mashabiki wengi huko mtandaoni walikuwa wafikiri labda ipo siku Esma ama Yuda atamposti Hamisa, lakini leo tunaona ameanza na masta wengi, lakini mwisho wa siku picha ya Hamisa imekuwa ni tatizo sana. Na unaangalia mavazi ambayo wamevaa hao mastaa wengi ni ya vitenge. Na Esma pia anauza hivyo vitenge nini, labda pengine kawavalisha wote hao. Kawavalisha na kuwapiga picha, kamvalisha Hamisa pia, hatuwezi jua labda kamvalisha, kamshonesha nguo, kamvalisha, akampiga picha na akaamua kuposti. Au pengine kuna ushikaji sasa hivi. Labda kuna ule biashara, labda Hamisa ameenda kununua labda hivyo vitenge, au Esma amejitolea kuwavalisha kina Kajala, kina Jokate, Luludiva, Hamisa pia akiwemo, kwa sababu paka amemposti hapo na mavazi ni ya vitenge. Ipo sababu ya msingi ambayo imepelekea Kumposti Hamisa. Lakini pia niwakumbushe zamani walikuwa washikaji Esma na Hamisa, kipindi kile cha nyuma cha Salome kile walikuwa wana sana. Katikati hapa kidogo akapita Jidi Mkatakamba, ule ushikaji ukapotea. Unajua Esma ikaonekana kwa upande mwingine. So leo labda kupitia hizi picha pengine kuna ushikaji ambao sisi hatujui, au anafanya biashara tu, au sio bwana?
Sawa, by the way, swali la msingi kwamba utofauti unaodhaniwa upo hauwezi ukaisha. Kama hawezi wakapatana wakawa sawa, ni swali tu najiuliza la msingi, kwa sababu ni kawaida watu wakagombana na wakapatana vile vile na maisha yakaendelea. So who knows kama Esma na Hamisa wamepatana, ama ni hiki ambacho wengi wanakitafsiri kwamba ni kiki, ama tu kutaka kumchokoza na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano huyu ameandika, sinasikia ukiwa verified hauhakiwi, ama anamaanisha kwamba account ya Instagram ikiwa verified haidukuliwi. Ameandika hivi kwa sababu haamini kwamba Esma anaweza kumposti Hamisa, so anaamini pengine akaunti hii imedukuliwa ama imekuwa hacked, au sio? Mwingine akaandika unapenda kiki. Mwingine akaandika huna lolote mfamaji wewe, wewe usiyeisha kutapatapa. Huyu mwingine ameandika kweli Yuda on fleek. Esma mzungu wa roho wanamuona wifizo, akimaanisha kwamba anamuona wifi hapo ambaye ndo HamisaMobetto. Yes, mwingine ameandika nini kimetokea jamani? Mwingine ameandika akaunti imehakiwa. Kwa hivyo wengi wanaamini akaunti imehakiwa, wengi hawaamini kwamba Esma anaweza akamposti HamisaMobetto. Mwingine ameandika kwamba ukiona hivi Madale kumenoga. Unaona, so anaamini pengine HamisaMobetto kaenda Madale. Wadau wanaopita kwenye hii page ya Esma. Makubwa leo, dunia ina joto hii jamani. Ka! Umeona? Mwingine ameandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi, hachelewi wala hawahishi. Unaona? So unaweza ukaelewa kwamba kumekuwa kuna comments zingine mbaya ambazo hatuwezi kuzisoma hapa, lakini kwa asilimia kubwa wengi wamereact vibaya, lakini wengine wamependa kwenye hii post ambayo Esma ameweka kwenye account yake ya Instagram. So unajiuliza tu kwamba by the way ni kitu ambacho kimewa surprise hata mimi na wewe kama unavyosema tukutegemea kuona Esma anaweza kumpost Hamisa kama hivi, kwa sababu tunaona kuna matukio mengi tu wamekuwa wakikaushiana ambayo pengine yalihitaji support. Umeona, lakini ikawa anatembea mikausho mikali, hakuna upande kwa mfano Esma alikuwa ashoboki kiivo. Unaona, kila mtu anashika njia yake. Sasa kwa leo kumpost hivi, mashabiki nao wana haki ya kushangaa, kwa sababu unafahamu mtandaoni ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kutoa mawazo yake bila kuonekana. So mwenye kutukana atatukana, mwenye kusifia atasifia, mwenye kusema lolote lile atasema, kwa sababu haonekani, ila tu anaandika. Unaona, kwa hivyo imekuwa ni story kubwa sana kwenye page ya Esma, na wengi kama nilivyosema wamereact, na kumekuwa kuna maswali mengi sana, ni nini ambacho kinaendelea kati ya Esma na HamisaMobetto. Je, ni kweli ya matukio yanayodhaniwa kwamba yapo ya kumkataa Tanasha ndo yameanza, ama ni nini ambacho kinaendelea?
Yeah, ni kweli maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini ukiangalia picha ya Hamisa, unajua Hamisa bwana kama peremende fulani hivi.
Before hujasema peremende, unafikiri kwa nini pengine watu wanaamini kwamba Tanasha ameanza kutengwa na mawifi?
Unajua ile kwamba watu tumekuwa tunaishi maisha ya mtandaoni. Unajua umesema ameachia kazi, lakini unaona hakuna ambaye ameposti kwenye kusupport. So watu wanakuwa na assume kuangalia maisha ya mtandaoni, kile ambacho kinaendelea kwenye peji za kina Esma, lakini pia kwa upande wa Tanasha. Kwa hiyo watu wanahisi hivyo kwa sababu ya maisha ya kimtandaoni. Yeah, vitu kama hivyo.
Alafu nimekumbuka kingine hapo juzi, by the way, kuna video ilikuwa na trend inamuonesha Tanasha akiwa na Noeli. Noeli yule ambaye ni modo, anavalisha valisha watu na nini. Na Noeli amekuwa akifanya kazi na WCB kwa kiasi kikubwa sana. Anafanya kazi na Diamond na baadhi ya, I mean, na wasanii wote wa Diamond wakihitaji models ama ma video vixen anawaletea. So ile video ilikuwa inamuonesha Noeli yuko beach na Tanasha. Nadhani walikuwa wana shoot moja ya videos kwenye EP ya Tanasha ama extended playlist. So walikuwa kazini. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Diamond sasa hivi anamwacha Tanasha na Noeli. Yaani kama Noeli wanatafsiri kwamba Noeli amekuwa anamsupport sana Tanasha tofauti na mawifi zake. So walitegemea kwamba Esma aache kazi kwa sababu na yeye anafanya biashara. Aende akamsupport Tanasha kwenye video yake tu, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya na ni professional yake. Noeli ambaye ana provide our models, ana design na nini, Tanasha hapa nitakao vaa hivi ufanye hivi.
Walitaka kuona pengine wakina Esma wanaonekana huko. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana huko social media. So unaweza kuona kabisa kwamba hata Esma kuposti hii picha amepata matatizo kutokana na kwamba wengi walishaanza kutengeneza hizo picha ya kwamba kuna utofauti ambao upo na unasemekana upo kati ya Tanasha na Mawifi, kitu ambacho by the way sio cha kuamini sana, kwa sababu ni story tu ambazo hazina uhakika wote na zinaendelea huku social media. Tumeshuhudia wenyewe walivyokuwa wanaenda Kigoma, the way ambavyo Tanasha alikuwa close na Esma, wanapiga story kwenye train. Unakumbuka wakati tunaenda tu walikuwa wamekaa yeye na Esma pamoja na watu wengine. So unaona kabisa kwamba ni maneno tu ambayo watu pengine hawaelewi. Sisi hatujui kilichopo ndani ya familia, lakini hatuwezi tukazungumza kwamba haya ni ya kweli kwa sababu ni vitu ambavyo vinasemekana, havipo, au sio bwana? So ni hayo ambayo yanaendelea social media kwenye akaunti ya EsmaPlatnumz. Swali la msingi, unafikiri labda kwa nini watu wamekuwa wanazusha vitu kama hivi?
Tafsiri za watu tofauti mtandaoni, yani tafsiri kama unavyosema maisha ya kimtandao jinsi ambavyo wanaangalia. Tanasha ameonekana iko na Noel, watu wanahisi pengine labda angetakiwa Esma awepo pale. Kwa hiyo kuna maisha ambayo watu wa mtandaoni wanataka kuyaona Tanasha akiishi na kina Esma. Kwa hiyo hatuwezi tukajua kwamba huko nyuma nini kinaendelea wao wenyewe na familia zao. Nilikuwa nasema peremende, yani ukiangalia umbo la Hamisa ni kama peremende yani. Unajua peremende, pipi zile ambazo katikati zimefungwa afu juu, yani umbo fulani hivi namba 8. Sasa na ukiangalia picha imependeza kweli kweli. Napitia comment ya Juma Lokole anasema hajapendeza kwa kweli. Kamkataa. Jamani Juma hajapendeza vipi Hamisa hapo? Umbo la peremende kabisa hilo.
Sawa, una mtazamo gani pengine kwa haya ambayo yanaendelea kwenye peji ya EsmaPlatnumz baada ya kushare picha ya HamisaMobetto? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.